Mungu mwingine Baba ila wewe. Hayuko Baba, hayuko Baba. Umeinuliwa juu mbinguni, umeketi katika enzi yote, juu ya mbingu za mbingu. Ndiwe uliyetokea kwa Musa katika kichaka kilichowaka moto kisiteketee, ukamwambia Musa, mimi naitwa Niko ambaye niko, kwa maana kwamba waambie Israeli nilikuweko, niko na nitaendelea kuweko. Baba, wewe unadumu hata milele yote. Ndiwe uliyeumba ardhi hii tuliyoikanyaga, ndiwe uliyefanya hapa, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu, tunakubariki, tunakuinua. Hayuko aliye kama wewe, utukufu ni wako daima na milele. Hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe, hakuna aliye kama wewe. Ulitamka kwa neno lako mbingu zikawa. Tukiinua macho yetu tunaona mbingu ya ajabu tusiyoweza kuona nguzo yake. Tunaona upepo unavuma unaenda, hakuna anayejua upepo uendako, hakuna anayeweza kuushika, hakuna anayeweza kujua rangi yake, hakuna anayeweza kujua chanzo chake ni nini.
Ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, ndiyo Bwana, tunakuabudu shekera, tunakuabudu Bwana, tunakuabudu Bwana.
Wewe ni mkuu Baba, wewe ni mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkubwa. Oh, wewe ni Mungu mkuu, uinuliwe, usifiwe daima.
Sema walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nipo katikati yao.
Haleluya, haleluya, tunakubariki Kristo Yesu, utukufu ni wako milele yote. Unaweza, unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe Yesu, unaweza, kweli unaweza, Mungu wetu unaweza, hakuna kama wewe Yesu, unaweza, unaweza, Mungu wetu unaweza.
Ikiwa saa imefika, utungu wa kuzaa upo, utakuzalisha. Ukimwona Mkristo anaogopa kukesha, huyo utungu hujamkamata. Ukimwona Mkristo anaogopa kukesha, anaogopa kufunga, kwenda milimani anaogopa, ujue huyo utungu haujafika, haujamkamata. Huyo anaigiza tu, hata kama tumbo ni kubwa. Wako siku hizi kina comedy, wanavaa manguo anaweka hapa, ni kama ana mimba. Huyo hana mimba, ameweka manguo ndani, kwa sikii uchungu wowote, ana act tu. Huyo ni mwigizaji. Lakini mama mwenye mtoto ndani na saa imefika, hata miondoko yake sio ya kimisi. Utakuta anaenda na buruza buruza, hata kuongea kwake anaenda kama aenda narudi. Nini? Saa ya kuzaa imefika. Haleluya, haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Ninaongea na mtu hapa. Saa ya kuzaa imefika. Kanisa duniani tumeamua kuifundisha kweli. Kwa kuwa mmeamua kuifundisha kweli, mwe tayari kupata uchungu, uchungu wa kusemwa, uchungu wa kutengwa, maana mnataka mrejeshe kanisa katika misingi ya kwanza, misingi ya utakatifu. Kila aliyeamua duniani kuingia kwa kuhubiri njia ya utakatifu, utakutana na uchungu, utakutana wakati mgumu wa kuanza huduma hiyo, kwa sababu ni majira yamewadia. Hatuwezi kuacha, hata kama hatuna TV, hata kama hatuna redio, zimekamatwa na wao, lakini bado Yesu atazaliwa, injili itahubiriwa. Pigia Yesu makofi, haleluya!
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akiisha kuzaa mwana haikumbuki tena ile dhiki. Utashangaa, mwanangu fulani yupo, anamkumbuka na aliyemwacha nyumbani. Anakumbuka na wale kuku walioacha nyumbani. Vipi wale kuku mmewafungulia? Alo, mtoto amezaliwa. Mungu alichoweka anasahau. Simwani kumwambia mmoja kwa na utungu. Akasema lione, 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 lione. Sitarudia tena mimi. Mimi kuanzia leo nikome kabisa, nikome, nikome. Wa kwanza sasa hivi ana watoto 7. Sema sasa wewe ulisema wewe nikome mmoja. Akishazaliwa mtu duniani anasahau. Alo. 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 Mtu saa kusahau yote inakuja.
Ya kusahau lolote na nini? Akishazaliwa watu wakaanza kuponywa, watu wakaanza kufunguliwa. Akishaponywa, kanisa likikua, watu wakamjua Kristo, utasahau machungu. Utasahau kama kuna siku ulianza kwenye nyasi. Utasahau kama kuna siku ulianza kwenye vumbi. Utasahau kama kuna siku mlipiga makofi. Hauhitaji vyombo kuanza huduma, unahitaji makofi. Hivi tumekodi tu, lakini sikutisha chochote. Hata kama hamuna chochote, pigeni makofi. Bwana kuwapa makofi, mtapiga makofi na tungoma, maana kwa mtoto kazaliwa. Tunaanza hapo, hatuhitaji vyombo ili tuanze huduma. Unasikia mchungaji anasema nahitaji vyombo vikubwa ili nianze huduma. Huyu hajaitwa huyo, ana mimba ya kuigiza, ameweka makaratasi, amefunga manguo kwenye tumbo, hata kama anaonekana mjamzito, hiyo ni mimba ya kupingwa tu. Lakini mwenye mimba ya kweli iko ndani, asubiri vyombo, asubiri chochote, asubiri viatu, atatembea hata kwa mguu. Hahitaji suti ili uende kuhubiri, hahitaji tai ili uende kuhubiri. Ndani yako una kitu, utatoka uende sokoni, utapiga kelele. Huhitaji vyombo, vitakukuta mbele kwa mbele, vitakukuta mbele kwa mbele. Huhitaji kukaa. Wako wazee wetu wakina Moses Kulola, angalia ambavyo walizaa kanisa la Tanzania katika hali ya utungu mzito, walitembea kwa miguu kwa siku kadha wa kadha. Lakini kaangalia maaskofu wetu wa leo, wamekaa kwenye viyoyozi, wamekaa kwenye magari makubwa, wanajivunia majengo yao, wamesahau walioanza Ukristo Tanzania. Wazee wetu wa zamani walitembea kwa miguu ili kuzaa kanisa Tanzania, walilala njaa, walitembea kwa miguu mbali mrefu, hawakusubiri magari. Wewe unahitaji kuenda popote, unahitaji pikipiki, unahitaji baskeli, unahitaji gari. Yaani watu wanakufa dhambini, sasa hatuna uchungu wa kuzaa. Sababu zimekuwa nyingi. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akisha kuzaa mwana haikumbuki tena ziki yake. Haleluya.
Amen.
Hebu tuangalie Mika, kitabu cha Mika. Tuende kitabu cha Mika sura ya kwanza mstari wa 12. Tasoma kitabu cha Mika. Mika sura ya kwanza mstari wa 12. Unasema, maana akaaye Marothi ana utungu wa wema. Sema ana utungu wa wema.
Ana utungu wa wema.
Kwa kuwa msiba umeshuka toka kwa Bwana, umefika mpaka lango la Yerusalemu. Huyu mtu anayekaa ana utungu wa mema, lakini Mungu ameamuru msiba toka kwa Bwana. Kuna wakati unakutana na machungu na wakati mgumu, kumbe umeamuliwa toka kwa nani? Ana utungu wa mema, lakini bado Mungu ameamuru msiba toka mpaka Yerusalemu umefika. Kwa kuna wakati utakutana na mazingira magumu, Mungu ameamuru. Ingawa una utungu wa mema, haleluya. Sio utungu, maana kuna utungu wa mabaya. Wako watu na utungu wa kuua watu, wako watu na utungu wa vitu vibaya, lakini sisi tuna utungu wa wema, lakini Mungu bado ameruhusu tuanze huduma katika mazingira magumu. Ni kweli umeitwa, ni kwa ndani yako unataka ufanye, una maono ya kuona watu wanaponya, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Ndani yako una kiu ya kuhubiri kweli, lakini Mungu bado ameamuru msiba ili kujaribu wewe, ili kuangalie wewe. Mungu asifiwe.
Amen.
Mungu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu kiko hapo mstari wa 4. Kitu kiko hapo mstari wa 4. Sura 4 na mstari ule wa 10. Mika 4:10, Mika 4:10. Nataka niongee, kuna mambo yako hapo. Tunakaribia kumaliza. Sitaki kuongea sana. 4:10 anasema uwe na utungu utaabike. Sikia. Uwe na nini?
Na utungu.
Uwe na utungu utaabike ili uzae. Mchungaji, uwe na nini? Ufanye nini? Ufanye nini?
Uzae.
Nini? Uwe na utungu, utaabike ili upate kufanya nini? Sio mchungaji mahali hapa anasemaje? Uwe na nini? Uwe na raha, uwe na raha, uwe na raha. Anasema uwe na utungu, alafu sio tu kwa utaabike. Kumbe ili mwanamke akitaka kuzaa, ndio maana ili madoadoa utungu umekolea, hawezi kukaa. Anaenda huku, anarudi huku, anataabika, anahangaika, anashika hii akikariki, akitaka kulala pakariki. Yote hii hata kuku anataka kutaga, utamuona tu anavyohangaika. Anaenda huku, anarudi huku, anaenda huku, anatafuta huku, maana kuna kitu yanataka kutoke. Akiona akipo hata njiani atataga, maana anataabika, atafute mahali pa kutaga yai ili kitu kitoke duniani. Sasa Mika anasema uwe na utungu, utaabike, alafu ukitaabika ili uzae.
Amina.
Hatuna wafadhili sisi, tuna utungu. Tumekubali kutaabika, tumekubali kulala chini kwenye mavumbi ili tuhubiri Injili. Tumekubali kukaa chochote ili tuhubiri Injili. Lazima tutaabike, maana tuna uchungu wa kuleta uamsho Tanzania, uamsho Afrika. Ndani yangu na kiu cha kuhubiri kweli duniani. Kanisa lirudi kwenye mstari wake uliopotea, lakini hatuwezi kukaa hivi hivi. Lazima tuwe na utungu wa kwanza, alafu tuanze kutaabika. Unatafuta mahali pa kuzaa. Turudi kwenye maombi, tukeshe na kuomba, tufunge na kuomba, tumlilie Mungu aonekane, arudi Tanzania kwa upya, ili dunia irudi kwa Yesu, kanisa irudi kwa Yesu. Lile kanisa la kwanza limeenda wapi? Lile kanisa la kwanza limeenda wapi? Tumekusudia kurudisha kanisa kwenye mstari wake. Haitakuwa jambo rahisi, maana dunia imeharibika.
Amen.
Sio rahisi kurudisha kanisa kwenye mstari, sio rahisi wa mama. Usifikiri mtapata raha. Ili mpate kuzaa kanisa na maombi, lazima mkubali kutaabika, mkubali kulala njaa, mkubali kulala kanisani, mkubali kulala milimani, mkubali kufunga na kuomba. Uwe na utungu, utaabike. Kanisa la mahali hapa alilosimama Kilimahewa, kuna wachungaji wa miaka 30 bado yuko vile vile. Nini anaogopa kutaabika? Hataki kulipa gharama, hataki kulipa gharama, hataki kulipa gharama, hataki kulipa gharama. Uwe tayari kulipa gharama, uwe tayari kulipa gharama. Lakini kama utakaa, utakuja miaka 10 ijayo uko vile vile. Hivi mama mjamzito na utungu, afu naambiwa pole, kwa pole inapunguza utungu. Sasa ondoka na unanikera. Ukiona unataka pole hujakolea. Pole, pole inanisaidia nini? Usinipishe. Uhitaji kuungwa mkono, uhitaji kuambiwa pole. Tabika, tabika. Nataka Mpanda irudi kwa Yesu, nataka Kigoma irudi kwa Yesu. Kubali kutabika, haitakuwa rahisi. Makanisani wanakuja wachawi na wataletwa.
Amen.
Usifikirie wamo, watakuja na watajifanya kana kwamba wameokoka.
Amina. Ndio.
Wanakuja kuchunguza uhuru wenu ili wapelekee taarifa, lakini tuna habari njema, watashindana hawatashinda, watashindana hawatashinda. Maana tumeokaa upande wa kushinda. Wakati ya kutaabika, watakuja wanajifanya ni walokole, wanajifanya wanavaa vilemba kama wewe, lakini ndani yao wana hila. Mungu atawafichua, hila zao zitashindwa katika jina la Yesu. Kwa mkubali, endeleeni kuomba, usivunjwe moyo, amuka muombe. Mama, tembeleeni nyumba kwa nyumba, nenda kama kishaa nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, mlango kwa mlango, door to door, door to door, door to door.
Unapiga hodi, unasema nimeleta habari njema, nina habari njema, nimeleta habari njema, habari za tumaini, habari za Yesu Mnazareti. Uko tayari kunisikiliza? Mwambie maneno. Unaumwa nikuombee, kila mmoja afanye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Msiogope wakati wa kuzaa, hutakiwi kufanya jambo lolote, lazima utaabike. Ni lazima uwe na utungu ili utaabike, ili uzae. Nataka nyumba nzuri, afu nataka kutaabika. Nataka maisha mazuri, utaki kutaabika. Unataka biashara yako ikue, utaki kutaabika. Unataka uolewe, utaki kutaabika. Unataka uoe, utaki kutaabika. Unataka umiliki chochote, utaki nini? Ona kaa hapo simu niseme receive. Receive in the name of Jesus. Receive. Yani pokea gari, pokea nyumba, pokea majumba, pokea hiki. Hakuna pokea hiki. Anasema uwe na uchungu utaabike. Unataka gari, kubali kuwa na uchungu. Unataka chochote kwa Mungu, unataka upako kwa Mungu, unataka nguvu kwa Mungu. Anasema kubali kuwa na uchungu utaabike ili uzae. Hauwezi kuzaa chochote. Hiyo ni kwa mama, mwenyekiti wa mama, mwenyekiti wa vijana, mwenyekiti si wa kwaya. Kwaya hiyo haiwezi kukua kama hutaki kutaabika. Tuna viongozi wengi wanataka waongoze watu, vitu vifanikiwe tu, hataki kutaabika. Itakugharimu muda. Vijana wengi wamekimbia shule kwa kuogopa kubeba madaftari 5 10. Sasa hivi wanabeba mifuko 50 ya simenti. Aliogopa kilo 10, kilo 5 za madaftari aende shule. Sasa hivi ameng'ang'ana kubeba magunia ya kilo 100, kilo 200. Sasa umekimbia nini? Walikataa kutabika na umande. Nataka kuita profesa au ununue udaktari wa kununua. Nataka kuwa profesa binti, mama, una maono ya kuwa mtu fulani, injinia, daktari mkubwa, utaki kutabika na kitabu. Havijagi hivi hivi. Utagharimu usingizi. Utaacha utaweka maji, utaweka miguu kwenye maji ili usome. Utaome lao unaamka usiku unasoma. Huyu mtu mwana anahangaika, anatembea kutoka mbali kufuata shule, anaenda huko hana chochote, amekaukiwa maji, anarudi mbali na njaa, ndani yake na uchungu. Atakawe mtu fulani, atakawe injinia, atakawe asema huwa na uchungu utabike ili uzae. Mama yupi ambaye hapa mniambie umezaa watoto wako ulimpata tu rahisi rahisi? Nyosha mkono. Yaani wewe ukutaabika ulikaa tu ukashangaa tu tata. Halo. Halo. Yuko hapa? Yuko? Ukutaabika. Wengine uchungu wiki. Yuko hospitali hali wengine siku 3, wengine siku 4, wengine siku 5, wengine wiki 2. Mwingine anafika na kuondoka, maana amekubali uchungu anaondoka. So katika nakemea sasa watu hawataki uchungu. Wanakemea pepo. Mimi akanipigia simu, mchungaji, wakati naanza huduma ndo kameanza kabinti kutoka kwa kwanza kuzaa. Mchungaji, nasikia uchungu. Niombe. Hebu weka nikomee. Rika mando baba nao Mungu ongeza uchungu. Ongeza, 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 ongeza Bwana ongeza. Akasema hapana, anasema Mungu ongeza. Tena akakata na simu, mimi nikiendea Mungu ongeza kwa Jina la Yesu, ongeza kwa jina la Yesu. Baada ya muda sema Baba nimejifungua, sema ulikuwa sema hauwezi kuondoka, maana ni saa ya kuzaa. Haleluya, haleluya, saa imefika. Hatukemee uchungu, tunaomba uchungu uje. Lakini unakuja, unakuja na kuondoka. Yesu mmesiaga, uchungu unakata, unakuja unaondoka, unakuja unaondoka, unakuja unaondoka. Omba uje moja kwa moja, uje kwa siku hizi wanaongeza hata vidonge, wanaweka hata madripu ili waongeze uchungu. Nasema Mungu aweke dripu, akiona unakaakaa aongeze dripu.
Amina.
Simezimu hapo. Ili Mungu aweke drip, shangaa tokeni. Toka, toka. Toka. Toka, toka, toka. Mungu anaongeza drip la kuomba ili mlilie Mungu apaka apasue mlango. Ondoka pale tulipo, tuletewa barua ambaye muondoke hapa naye miezi mitatu, hatuna hata 100. Alafu kwa viwanja ni milioni 100, 200, 300, si ngapi? Sasa ikawa ni hatari. Unazidi kuomba, wakaona hatuelewi. Siku hiyo tumekaa kanisani na mchungaji, wakaja wale wenye nyumba na mafundi, wanaenda walipima mpaka katikati ya kanisa, wanaweka mambo, piga mambo, piga nyumba imepigwa mpaka katikati, maana aliona tuelewi. Bwana akamleta dripu, akaongeza na dripu. Yaani nikabaki hapo sasa, Mungu nifanye nini hapa? Chakula akishuki, akipiti popote. Ameona hamuelewi, nimemwambia muondoke, hamtaki. Akaleta, wamekuja mafundi wala hawacheki na mtu. Tumekaa kwenye mti tu namna hii. Mama vipi? Ambia mama ndio huduma hiyo. Mpaka ndani ya kanisa, nusu ya kanisa wameweka mambo, wamepitisha mpaka ile ni nyeupe, wamefunga mambo mpaka hata huko nyumba utafikia hata kujenga hekalu. Yote ni kukufukuza. Leo tumeondoka pale, nyasi tu zimejaa. Drip ilipoingia wauliza, hatukulala. Halo, mpaka watoto wadogo walitoa 100, 200 walichanga. Mpaka mama mjamzito alichanga. Mimi mtolee na mtoto wako. Wote tulishikana pamoja. Tulishikana pamoja kama kanisa. Tukaanza kulia kwa Bwana. Bwana akatupa eneo. Oh, eneo kubwa kabisa. Tumemlilia Mungu hapo. Leo tuko hapo tunaendelea. Tumekaa, hatujachoka, bado tunaendelea tu kupambana. Maana ndani yetu kuna kitu, kuna kitu kifanyike duniani. Havitatoka hivyo vilivyo. Unapoona mambo yamekuwa mengi nyumbani kwako, maana yake Mungu ameona uelewi, analazimisha utungu sasa. Ataweka kidonge, ataweka na madripu, anaongeza na dripu la pili, una kiburi anaongeza na dripu la tatu, anaongeza na la nne mpaka unazimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. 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 Bwana alete diripu kama muombe Mungu, niombe Mungu weka diripu. Nataka nisikie. Oh, Mpanda imerudi kwa Yesu. Nataka nisikie. Baba, watu wanaokolewa. Baba, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Nataka nisikie taarifa. Watu wanatoka magharibi, wanatoka Mwanza, wanatoka Shinyanga, wanatoka Sumbawanga, wanajia neema ya Bwana mahali hapa. Maana Mungu yuko mahali hapa. Maana Mungu yuko Mpanda. Watu waone, lakini lazima utaabike. Uwe ili kitu kizaliwe, hakizaliwi bila kutaabika. Mama wachungaji mpo? Mama wachungaji, mmenielewa? Mmenielewa? Mwanze kuwasumbua, leta sio mboga, hamna mboga mnakula hivyo hivyo. Si chumvi, si chumvi mfanya nini? Mimi natoa wapi chumvi? Ukiona chumvi mwambie twende kanisani, njoo hapa. Unasikia mzee? Haikusumbua chumvi, njoo hapa chukua mchanga, chukua mchanga, weka, geuza weka. Amen. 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 Kwa mama wachungaji, msisumbue wachungaji. Maana ni saa yake ya kuzaa. Mnahitaji mbebe mzigo pamoja.
Leo wengine wanasababu anafika anataka kitenge hiki, anataka cha Zanzibar. Sasa ile itatoka wapi mama? Ndio tunaanza huduma hapa, hata sadaka leo mkitoa 200 100. Wanakuja watu wanataka yeye ndio muwasaidie. Au umesahau Daudi? Walimfuata watu namna gani? Watu wenye uchungu, watu wenye madeni mioyoni mwao ndio watakao kuja hapa kwanza. Wenye hela zao wangefanya kama wapaone vile, wanaona aibu kupaki magari, wapaki wasipaki, tutamwabudu Yesu mahali hapa katika jina la Yesu. Pigeni makofi wenyewe, hata ulipo kanisani, kanisa ni la kwenu. Wengine waliowashika enda kafika siku mbili kaondoka, hata akiondoka mwambie asante, endelea kupiga makofi. Mama anaimba pambio, baba naomba nafundisha. Na maana watu lazima mjifunze kufundisha. Kila mama usikae tu una daftari Biblia hapa. Sawa sawa. Sawa sawa. Baba hayupo, unasimama wewe kufundisha katika jina la Yesu. Unaongoza maombi wewe. Jifunze kila kitu. Iko mlimani kwenye maombi, ametoka kwenye huduma. Oh, mlingoti chuma, bendera chuma katika jina la Yesu. Hakuna kinachopungua, yote yanaendelea mbele. Ni mtu wa maombi, hawezi kuinuka ikiwa umekamata utawaambia nyonya, akaweka kaachi hapo, kafanya ya Mungu katika jina la Yesu. Ukibaki tu tete tete tete, utabaki mpaka jioni dadari kwa tete.
Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kulia sio dhambi kwa mtoto, kulia kwani unafanya mapafu yawe yatanuke. Kuna kama unakata kanale kama nusu saa kanalia. Mapafu yanatanuka hapo alafu kama ukaone vile. Haleluya. Unafanya Mungu kwanza katika jina la Yesu. Yote yanaenda pamoja, huku mtoto huku huduma, lakini sio chanzo cha mtoto ndio huduma. Hapana, hakuna chochote, pita kokote. Leo hakuna, umebandika maji, ombea maji. Baba, leo kuna ugali. Yesu wewe Mungu ametupa chakula na ugali, chukua maji weka pale mezani, yaombee, yabariki. Baba, asante kwa mboga nzuri, asante kwa ugali mzuri katika jina la Yesu. Chukua maji kwa imani, kula. Leo imepita, Mungu ataijua kesho katika jina la Yesu. Maana ni wakati wa kuzaa, lazima utaabike, lazima utaabike. Chungu utaabike.
Amen. Yesu ni Bwana.
Nimeishi kanisani zaidi ya miaka 5, nalala ndani ya kanisa, tubai limechalika chalika, nalala kwenye kiti, mvua inanyesha huku tu raba baba babu shanta raba. Upo hapo umekaa, umegoma, weka mgomo, siondoke mpaka nimuone Bwana hapa. Hapa hatoki mtu hapa mpaka kieleweke. Sio rahisi kama unavyofikiri. Nimeishi kwa Pepsi na karanga miaka, siendi kwa mshirika, nimegoma. Tulijo sijaoa, sitaki vita na waume na wale waume za watu. Baba njoo akwambia, hey, uniache. Tukutane Jumapili hapa katika jina la Yesu. Sababu unaumwa, ataingia dakika 2 nimeondoka. Ninalinda ushuhuda.
Amina.
Sasa wachungaji, unamwona mama mume wake hayupo, umefika mle masaa, hey, Bwana anasema masaa la kwanza, saa la pili, watu wakipita nje, wewe unafundisha kweli, lakini wale wa nje wanajua nini? Halo, huduma zenu zimebebwa na tabia. Kama tabia itakuwa mbaya, huduma itakufa. Linda tabia, linda utakatifu wako. Na wake zenu nenda nao, nenda mkawaombee watu pamoja, mtoke huko. Wakati kanisa inaanza, watu wanawatazama, maana wachungaji wameharibu wengi.
Amina.
Kwa tuna kazi kuaminika na watu, maana wameharibu wachungaji.
Amen.
Taarifa ni mbaya mitaani, mchungaji kafanya mshirika, kafanya, unasikia mataarifa mabaya. Sasa wao uliopo wanafikiri ni wale wale, sisi sio wale wale, sisi tumeamua kwenda mbinguni katika jina la Yesu. Lazima ukubali kujitenga, lazima ukubali kutabika. Acha wakuseme, acha wafanye, lakini wewe linda utakatifu wako.
Amen.
Sio ukopa kopa nje huko.
Amina.
Kila Umekopa ili umekopa umehama, ili umekopa umehama, ili umekopa umehama. Hapana, sio uchungaji huo. Kaa hapo. Kama ni chumvi, kula bila chumvi sio dhambi. Kaa hapo kuliko kwenda kumwaibisha Kristo kwa wapagani, alafu ulipi unabaki chungaji ili hapa nalidai, chungaji hapa nalidai, hautazaa chochote.
Amina. Sema Baba.
Nielewa wachungaji wangu.
Amen.
Mmenielewa? Kubali kutabika ili uzae. Ni mwaka mmoja, ni miaka miwili, sijui. Mungu anajua. Lakini ili uzae kitu, mkubali kutabika washirika.
Amina.
Lazima mjichange. Toa ulicho nacho kwa ajili ya kazi ya Injili. Kuliko kutabika. Itakugharimu muda wako, itawagharimu fedha zenu, itawagharimu muda wa kuomba, wa kufunga. Kaeni na wachungaji wenu, shikamaneni nao, nenda huku na kule, shuhudia huku, pita huku, nenda huku, usiambiwe nenda. Kila kiongozi na sehemu yake. Tukubali kutaabika, kuleta watu kwa Yesu. Oh, anasema wale waongozao wengi kwa Yesu watang'aa kama jua. Natamani kung'aa kama jua mbele za Bwana. Oh, taabika kutafuta watu, taabika, nenda kashuhudie, pita nyumba kwa nyumba. Yo mama hapo wameacha nyumba zao na watoto wao, wako huku Mpanda. Usifikiri ni jambo dogo kwa Mungu, ni jambo kubwa. Kila mwaka tamani wapi kuna injili Baba, wekeza kidogo kidogo huko na kibubu chako, sio kibubu cha kununua vitenge, kibubu cha nauli kwenda kumtangaza Yesu. Ni unatafuta taji yako mbinguni, lazima utaabike ili ung'ae.
Amen.
Wakristo wamekaa hawataki kutaabika, wanataka tu kufurahia na mama zao na watoto wao, watazame tu nyumbani, yani anakaa tu hapo, hataki kutaabika. Si kama naongea na mtu hapa, nimeongea na mtu hapa, nimeongea na mtu hapa. Nimalize, uwe na utungu utaabike ili uzae. E binti Sayuni, kama mwanamke mwenye utungu, maana saa utokapo mjini, nawe utakaa katika mashamba, utafika hata Babeli. Huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mkono wa adui zako. Sio hapa anasema taabika, utatoka utafika Betheli, utaenda mpaka Tiro, utaenda mpaka wapi? Huko ndiko Bwana atakukomboa. Wakati unataabika, wakati unahangaika, Mungu atakukuta njiani. Wakati umetoka huko huko mashambani, huko huko vijijini, umeamka usiku, huko mtu anaumwa, umeacha usingizi wako, unaomba, unakimbia huku na kule. Wakati unahangaika hangaika, Mika anasema huko ndiko Mungu ataleta wokovu. Piga Yesu makofi. Si kama naongea na mtu hapa. Umekaa nyumbani kwako, umerelax, umelala, utaki kuomba, utaki kufunga, alafu nataka vitu vitokee. Haitatokea. Akasema wakati umetoka, wakati umetoka, maana sasa utatoka mjini. Sema utatoka mjini na utakaa katika mashamba, wakati mtafuta Mungu huko. Mmetoka hapa, mmeenda porini mlimani siku 3, porini siku 5, siku 2, mmetoka. Utafika hata Babeli, huko ndiko utakakookolewa, huko ndiko Bwana atakapokukomboa katika mikono ya adui zako. Sio umekaa nyumbani kwako, sio umelala nyumbani kwako, umetoka nyumbani kwako, umekuja kanisani, una mikesha wiki nzima, una mikesha wiki 3. Wakati umetoka umeacha kitanda, unakulala kanisani, unalala kwenye simenti, kwenye vumbi, unamlingana Bwana, unamuita Bwana. Anasema utakapotoka huko ndiko Bwana atakapokutokea na kuokoa na adui zako katika jina la Yesu. Lakini sio kukaa na kulala nyumbani ukataka ukombozi. Ndio maana makanisa ya manabii nazungumza siku zote yamejaa watu, sababu wanauza mafuta, hawataki watu wataabike. Biashara yako hataki iwe nzuri, chukua mafuta yako aweke, chukua maji yako aweke, usifunge na kuomba. Kuna haja. Nimeombea mwezi mzima, nilikuwa kwenye mlima na Bwana. Rikatapokuziti haya maji nimeyaombea. Ukichukua maji haya ukiweka kwenye biashara yako, biashara yako inakwenda kuinuka. Watu kwa sababu hawataki kutaabika, hataki kutoa fungu la 10, hataki kuomba, hataki.
Kufunga juu biashara yake, anataka biashara yake iende, anataka biashara yake istawi, huku atoi fungu la kumi, huku aombi, huku afunge. Sahau kufanikiwa, sahau kufanikiwa. Hawa wanawadanganya. Unataka ufanikiwe, uaminifu fungu la kumi. Huo unaombea biashara yako, unaombea mashamba yako, unaombea kazi yako. Toka huko nenda ukalime, toka huko nenda ukauze. Wakati huko huko Bwana atakuletea wokovu huko. Sio umekaa nyumbani unataka muujiza ukufuate nyumbani. Anyway, inasema hivyo. Mungu asifiwe. Kwa hiyo huduma izaliwe, unahitaji kutabika. Hebu nimalizie Wagalatia 4:19 na Isaya 66 mstari wa 8. Hebu nisome Isaya 66 mstari wa 8. Alafu nitamalizia Wagalatia 4 ili tuende, maana leo tuna mkutano jioni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa tunataka niweke msingi, nazungumza na viongozi wangu hapa, watumishi wa Mungu ambaye Bwana amewapaka mafuta. Rudi nyumbani, kalirudie andiko hili, kalisome somo hili, rudie na kulirudia. Mungu atakusaidia ili uweze kumuona Mungu. Lazima kubali kutabika. Anasema hivi 8. Anasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana sasema, maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Haleluya. Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Unataka watoto wa kiroho wazaliwe? Unataka watoto wa kiroho wazaliwe, mama mchungaji? Lazima utungu. Unataka watoto wa kiroho wazaliwe? Mitume na wachungaji wengi, utungu. Sayuni alipoona utungu alizaa watoto wake. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Oh, Paulo anasema navionea utungu. Enyi Wagalatia wanangu, nimewazaa katika utungu. Nimewazaa katika utungu. 4:19, 4:19. Sema vitoto vyangu ambao kwamba nawaonea utungu tena mpaka Kristo aumbike ndani yenu. Paulo anaona utungu wa Galatia aliyowazaa kwa utungu, alafu anaacha. Maana anasema ni nani aliyewaroga enyi wa Galatia? Mbona mlianza kwa roho, leo mnamaliza kwa mwili? Aliwazaa katika utungu mzito. Anasema enyi wa Galatia wanangu, ninawaonea utungu, utungu wa kuzaa, ninawaonea utungu, maana natamani Kristo aumbike moyoni mwenu. Mchungaji mwenye utungu wa watoto wake atafunga na kuomba, akitamani Kristo aumbike ndani wa mama, aumbike ndani wa baba, aumbike ndani ya vijana, katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi. Sema, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ee Bwana Yesu, ninaomba utungu wa kuzaa.
Eh Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu. Eh Bwana Yesu.
Nahitaji kuzaa